Shirika la masista wa Mtakatifu Asisi wa Mary Immaculate, na breviary ni kitabu cha sala ya kanisa watakayoitumia kuomba, kwani ndani ya sala kuna nguvu. Basi nitamwalika Sister Provincial, mkuu wa shirika. I invite the provincial to hand over the breviary and the Bible and the constitution to the bishop so that they may be handed to the sisters. Atawapatia kila mmoja mkononi, kisha atawasemea sala yao.
Dear sisters, all the good things that happen to you are from Jesus Christ. May the good news of the Lord be the essence of your life. Today, you are accepted to receive your constitution, which reminds you to follow even the minutest rules and remain faithful to your call till death. Through the breviary, strengthen yourself with the prayers and offer your lives for the glory of the Lord.
Wote tuitike amina. Sasa hatua itakayofuata ni kwamba kila mmoja atapewa mshumaa uliowashwa, ukiwa ni mwaliko na ukumbusho wa mshumaa waliopokea siku ya ubatizo wao. Ni mwaliko waweze kuangaza palipo giza, lakini pia watapewa na taji, mataji watakayovikwa vichwani, ikiwa ni ishara ya taji la mbinguni, ishara ya furaha ya kudumu inayowasubiri kama zawadi ya uaminifu wao katika wito wao. Basi nitamwalika sister ajongee mbele awakabidhi mishumaa. Watapewa kwanza mataji. Basi watapewa yale mataji, ni mazuri sana, yametengenezwa kwa maua meupe kuashiria usafi wa moyo na utakatifu wanaoalikwa kuishi. Mkuu wa shirika atamkabidhi Baba Askofu mataji hayo. Watavishwa, watapendeza na sisi tutawashangilia. Kila mmoja atapiga magoti mbele ya Mhashamu Baba Askofu ili apate kuvikwa taji lake. Ukiona unapendeza, jua kweli wameitwa. Sasa watakabidhiwa mishumaa wapate kuwa mwanga na nuru ulimwengu, wakaangaze palipo na giza. Baada ya hayo yote, tunakumbushwa kuhusu wito wa Bikira Maria, mama wa Yesu. Alichaguliwa na vivyo hivyo wamechaguliwa. Hivyo basi, kwa pamoja niwaombe tusimame tuimbe wimbo wa moyo wangu wamtukuza Bwana, the Magnificat. Tuimbe kwa